إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Waghtanim khamsan qabla khamsin, najivuni mja katika maisha yako mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Miongoni mwa hayo, sihhatuka qabla saqmik, itumie nafasi yako ya afya ulionayo kabla Mwenyezi Mungu hajakupa ugonjwa akakuweka kitandani. Itumie nafasi hiyo kwa ajili ya kumcha Mola wako kabla bado Mwenyezi Mungu hajakunyang'anya afya. Ukawa sasa uko kitandani unapiga makelele, laiti ningelikuwa mzima mimi ningefanya hili na hili na hili. Kwa kuwa tayari mtu ashakuwa mgonjwa. Mjumba Mwenyezi Mungu kabla kufikwa na ugonjwa kakwambia jivunie, jichukulie faida katika afya ulionayo. Wa faradhi, na wakati unapokuwa na nafasi ichukulie faida nafasi yako kabla shughuli, kabla bado Mwenyezi Mungu hajakutia pirika nyingi sana ukawa tena huna nafasi ya kuabudu. Lakini jambo jingine, wa hayatuk, najichukulie faida ya uhai wako ulionao kabla mauti, kabla bado hujachukuliwa na Mwenyezi Mungu akakupeleka katika maeneo ambayo utaishi milele huko, ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimame, ndani ya kaburi, na uchezee masala mazito na magumu huko kaburini. Kabla kufikwa na mambo hayo, mjumbe Mwenyezi Mungu ametupa njia ili tuende tukasalimike mbele ya Mola wetu. Na pia vile vile jambo jingine, ujana ulionao utumie vizuri kabla kufikwa na utu uzima. Baada ya hayo, Enyi ndugu Waislamu, innama khaira yajtamiu ilayhi alibadu, hakika ya bora ambayo wanakusanyika viumbe kwa hayo, ilmun mabniyun ala qala Allahu qala rasuluhu, ni elimu, utaalamu ambao umejengewa misingi yake, amesema Mwenyezi Mungu na amesema mtume wake. Hawajapatapo binadamu kukusanyika katika jambo la kheri isipokuwa pale ambapo wanasomeshana mambo ya dini yao. Tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi na tuko bado katika mlango qada'ul hajati, mlango unaozungumzia kukidhi haja mtu au kutekeleza shida yake ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu sana. Choo. Nukta hii ni moja katika nukta za ibada, na uzito wake nukta hii hakuna katika viumbe wa Mwenyezi Mungu atakayeweza kulipa malipo ya hichi ambacho anakitoa katika tumbo lake kwenye njia mbili. Hakuna katika viumbe wa Mwenyezi Mungu anaweza kulipa thamani ya gharama zinazotumika hapo. Ndiyo maana kukawekwa taratibu maalum mtu azifanye akishamaliza shida hiyo. Ndiyo maana kukawekwa adabu maalum na taratibu za maalum wakati wa kukaa kukidhi au kutekeleza shida hiyo. Mwenyezi Mungu amewekea binadamu utaratibu maalum na akawekea adabu maalum kwamba kusiwe na mazungumzo mle ndani, asishughulishwe mtu na kitu chingine isipokuwa ashughulishwe na kile kitu ambacho anakitoa katika tumbo lake. Ibada hii, jambo hili kwa hakika, iwapo mtu atalipitia katika taratibu zake, ni moja katika sehemu za kumwabudu Mwenyezi Mungu, anapata malipo iwapo atafuata masharti, hata kama anatoa uchafu katika tumbo lake, lakini zile taratibu zilizokuwekewa na jambo hilo anapozifuata mja, kwa hakika anapata malipo makubwa mbele ya Mola wake na ulinzi mkubwa sana, analindwa kutokana na viumbe ambao wamo ndani ya sehemu ile ambayo anataka kutekeleza shida yake mtu, kutoa uchafu. Kwa hivyo sio jambo la kipuuzi kwamba jambo la kwenda chooni tu halafu sheria ya dini iliache tu. Hapana kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu amewekea viumbe wake utaratibu maalum. Miongoni mwa huo utaratibu aliowekea Mwenyezi Mungu viumbe wake ili wakamiliki katika ubinadamu wao, ala almutakhalli, kwa yoyote awaye atakaingia chooni, alistitaru, yatakiwa ajihifadhi akiwa jangwani au akiwa choo kimejengewa, lazima ajihifadhi, ajihifadhi an andhari bani adama, na mitazamo ya wanadamu. Sio kila mmoja anamuona kwamba fulani ameenda chooni na mwili wake umekaa kadhaa, na anapokaa anakaa namna kadhaa. Sio kwamba jambo hili anakaa mtu njiani anatekeleza shida yake, bal kuna maeneo maalum mjumbe Mwenyezi Mungu ameelekeza. Miongoni mwa taratibu ni mtu kuweza kujihifadhi na macho ya watu. Nukta hii, pita majiani utaona Waislamu walotamka la ilaha illa Allah anaweza akakojoa njiani kabisa na wenzake wanapita, halafu hapana maji pale, akatia dhakari yake ndani ya nguo yake, huku amepiga suti safi, amepiga viatu vizuri, amekula kofia moja safi sana, lakini kwa hakika utaratibu wake ndo kama huo. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu Inamfundisha mwanadamu ubinadamu, na yatakiwa mtu ajihifadhi na macho ya watu anapokidhi haja yake ndogo au kubwa. Hatta yadnua min al-ardi, na wakati amejihifadhi amevaa nguo, ikiwa ni shuka, ikiwa ni kanzu, asitoe choo chake mpaka kwanza akurubie katika maeneo ya ardhi, ili zile yale matone ya mkojo yasijakaangukia katika nguo yake, yasijakamrukia yeye, ikiwa ni moja ya kupata adhabu kaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipita kwenye makaburi mawili akasema, innahuma la yu'adhabani, makaburi ya watu wawili wale pale kwa hakika wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani bikabirin, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa walilolifanya, kwamba labda amemkera Mwenyezi Mungu sana. Hapana, mmoja wao alikuwa anaenda kutia chokochoko pahala, kutia maneno watu wapate kugombana. Mwingine alikuwa la yastatiru anil baul, hajihifadhi kabisa kabisa na zile chechea za mkojo, yeye anakojoa tu popote anapopata pale, ikiwa ni jangwani, kwenye mawe, zile chechea au matone ya mkojo anaotoa, una spidi, una nguvu, unatoka kwa kasi ambayo kubwa mno. Unatoka mkojo huo kwa kasi kubwa mno ambayo kuna nguvu maalum inatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, anausukuma mkojo ule unatoka kwa spidi. Sasa matone yanarukia kwenye miguu yake, kwenye nguo yake, akadhibiwa kwa swala hilo. Kwa hivyo sio jambo la mchezo, sio jambo la maskhara. Kwa hiyo hata yadnua min al-ardi walbu'du, na atakiwa mtu ajitenge kama sehemu za majangwani, ajitenge mbali, au dukhulul kanifi, au aingie chooni. Wa tarkul kalami, na anapotekeleza mtu shida yake chooni, hakuna tena mawasiliano baina ya huyu na huyu, illa bidharuratin, labda pawe pana dharura kubwa mno, labda pawe pana shida kubwa mno, kuna shida pengine ya mtu mwingine, labda hapo dharura ambayo ya kisheria, dharura msingi, lakini sio kwamba mnawasiliana mle ndani na mwenzako uko wapi. Hapana, chooni sio sehemu ya kufanya biashara, wala chooni sio sehemu ya mazungumzo. Ile ni sehemu nyingine, ni sehemu nyeti kwa hakika. Mjumbe Mwenyezi Mungu amekutaka kule ndani usizungumze. Wa tarki kalami, na kuacha pia vile vile mazungumzo humo. Walmulabasati, na pia wakati unaingia chooni usiambatane na lima lahu hurmatun, na kitu ambacho ndani yake kina utukufu. Mfano, umevaa pete ikiwa na kalamullahi, ina maneno ya Mwenyezi Mungu, au mna maneno ya Mtume, au mna jina lake pia vile vile. Au unaingia chooni umevaa pete ina kalamu malaika, maneno ya malaika, hiyo kwa hakika atakuwa uivue nje kabisa kabisa kabla ya kuingia ndani. Tayib. Au hata kama nguo yako imeandikwa maneno ya Kiarabu, lakini ndani ya nguo ile, ndani ya maneno yale muna jina la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, muna jina la Allahu mwenyewe, bal muna majina ya malaika. Nguo hii haitakiwi kabisa kabisa kuingia nayo ndani ya choo. Walmulabasati, na kuweza kuambatana lima lahu hurmatun, na kitu ambacho kina utukufu. Mfano mwingine kama chakula vile, haitakiwi kwa mja yoyote katika Uislamu kuchukua kitu au kuchukua chakula akaingia nacho chooni, au hata kula mwenyewe akala chooni. Haya mambo kwa hakika yana taratibu zake. Kule kuhala ni sehemu nyingine, lazima kuwekewe heshima kama alivyotaka Mjumbe Mwenyezi Mungu sehemu hiyo iweke heshima, sio kwa hala kwa maskhara hivi hivi kama tunavyokuchukulia. Hapana, sheria la tahsabanna shari'ata alislami, usiyukaidhania sheria hii ya Kiislamu namat imelala. Hapana, haijamachia binadamu sehemu yoyote ya kupata faida, na haijamachia binadamu sehemu yoyote ya kula hasara, isipokuwa imemwelekeza binadamu utaratibu ili awe binadamu kamili. Mwili wa binadamu umekuwa ni kama box. Box linakuwa na thamani wakati linapoingiza kitu mle ndani, lakini kama hamna jambo, kwa hakika box hilo linakuwa linatupu majani. Ndivyo ulivyo mwili wa binadamu. Roho yake, nafsi yake ikiwa imepata mambo ya sheria Mwenyezi Mungu, ndo mwili wa binadamu wote kwa hakika unakuwa mwili huo una thamani, na hata kama umri wake, hata kama umbo lake ni dogo, lakini amama Allahi ni umbo ambalo ni kubwa mno kabisa, anatisha mbele ya Mola wake. Abdullah ibn Mas'udi yeye alikuwa ni mdogo kabisa kimaumbile, mazingira yake ya kiumbo kabisa ni mdogo. Kama atakaa mtu atakaa kitako na Abdullah bin Mas'udi ainuke nyuma, hatojua kwamba kule nyuma mtu kuna fulani, hatojua hilo. Ndiyo maana masahaba wakati siku moja mjumbe Mwenyezi Mungu amempa kazi Abdullah ibn Mas'udi apande mtende, miguu yake ni mimbamba kidogo, ikawa inakwenda songo mbili huku na huku. Masahaba ilibidi waangushe kicheko kutokana na umbo la mwenza wao. Mjumbe Mwenyezi Mungu akaambia, mnacheka kuhusiana na miguu ya Abdullah bin Mas'udi. Miguu hii mngelijua thamani ya uzito iliyokuwa nayo miguu hii ni mizito mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mlima wowote ule. Basi kwa hakika binadamu anakamilika ubinadamu wake, asikubabaishe mtu kwa rangi yake, kwa mali yake na majumba yake alionayo, au kwa cheo chake cha kidunia. Anastaarabika mtu pale anapokuwa na chombo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an al-Karim. Anastaarabika na anakuwa mtukufu mtu anapokuwa na chombo cha Rasulullah al-Karim, maneno mjumba Mwenyezi Mungu ameyaweka kifuani, anayo. Hapo ndo penye ubinadamu kamili. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum, hakika mbora wenu mtukufu wenu, si kwa sababu ya mali yake mtu alionayo au cheo chake, ana nyota zote za kidunia amemaliza yeye. Inna akramakum, hakika mbora wenu, inda Allahi, lakini mbele Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule mchaji. Umbo alikusaidia lolote kabisa. Umbo ni kama mgomba tu unaotiliwa maji na mbolea, halafu ukamea na mengine. Sasa ubaktike ile migomba ambayo haizai, utaliona gomba nene lina rutuba kwa hakika, utasema hapa nitakuja kuvuna ndizi kubwa sana, lakini kumbe hamna jambo. Hal kadhalika minazi iko hivyo hivyo, hal kadhalika na miembe iko hivyo hivyo, na boksi ya mwili wa binadamu iko hivyo. Ndio maana anafanya mtu mambo majiani wala hajali, kwa sababu hana chombo ambacho alipewa na Mola wake amekidharau, ambayo ni Qur'an al-Karim. Kwa hivyo anapoingia mtu chooni, Allah yakhudha, asichukue chochote, wa alla yalbisa, na wala asivae, lima lahu hurmatun, vitu ambavyo ndani yake mna utukufu, ndani yake mna heshima. Hata kula chooni haitakiwi kabisa kabisa kuingia na chakula. Chakula ni heshima. Na watakushangaa kabisa kabisa Waislamu wenye kujua taratibu za Kiislamu, wakati unapokula chooni au unapoingia na chakula chooni, watakushangaa kwa hakika kabisa, kwa sababu chakula ni heshima. Watajannubul amkinati, na anachotakiwa mtu wakati anatekeleza shida yake, anatoa uchafu uliomkabili katika tumbo lake, ajiepushe al-amkina, na maeneo allati, maeneo ambayo manaa ani takhalli, Imekataza kabisa kabisa kufanya shida za kichoo fiha, katika maeneo hayo. Shar'un, imekataza kabisa kabisa sheria ya Mwenyezi Mungu maeneo fulani, usiwe kwamba wewe ndo unafanya shida yako ndogo au kubwa, au urfun, au urfu ya watu, kawaida ya watu, mazingira ya binadamu wa nchi fulani, maeneo fulani yanakuwa kwa wao si ruhusa kabisa kabisa kuenda chooni, mfano sokoni, au mfano kwenye kumbi za watu, mfano katika sehemu ambazo watu wanakaa, wewe ukaona pale ndo sehemu ya kwenda kuweka kinyesi, pale ndo sehemu ya kwenda kuweka mkojo. Ama kwa hakika hilo jambo utaingia katika makosa. Tayib. Wa adamu istiqbali, na kuto kabisa kabisa kuelekea, walistidbari, au kukipa mgongo, lilqiblati, kukipa mgongo kibla. Hili jambo kwa hakika manaa dhalika shar'u, sheria ya mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala imekataza. Hadithi ya Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala, sahaba huyu alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume kasema, idha ataitumul ghaita, mnapoenda katika mazingira ya chooni, mnapoenda chooni kutekeleza shida zenu, fala tastaqbilu alqiblata, msikielekee kabisa kabisa kibla, wala bighaitin, kwa kinyesi, wala baulin, wala hata mtu kukojoa, anapokojoa asielekee katika upande wa kibla, wala tastadbiruha, wala kibla msikipe mgongo wakati mnatekeleza shida yenu. Unatoa uchafu katika mtombo lako, usielekee upande wa kibla, wala usikipe mgongo kibla ukaelekea kusini. Hizo ni adabu maalum anafundisha mjumbe Mwenyezi Mungu. Na hata kama unakojoa pia vile vile usielekee katika upande wa kibla, wala usielekee upande wa kusini ukakipa mgongo kibla. Hilo jambo kwa hakika ni mamnuu kwa kweli ndugu Muislamu. Lakini shariku, kiwekeni upande wa mashariki kibla hicho, au gharibu, au kiwekeni upande wa magharibi. Qala Ayyub, Abu Ayyub, yani unachotakiwa kwamba wewe uelekee huku au huku. Kusoto kwako itakuwa ni magharibi, au kulia kwako itakuwa ni magharibi, au kusoto kwako itakuwa ni mashariki, au kulia kwako itakuwa ni mashariki. Qala Abu Ayyub, qadimna ash-Shama, sisi tulienda zetu Sham, Syria. Fawajadna maraida, sikufika katika maeneo yale tukakuta vyoo buniyat, vyoo hivyo kwa hakika vimejengewa mustaqbila alqiblati, vikiwa vimeelekea upande wa qibla, hakuna jinsi. Fananharifu anha, sisi tunasahau kama binadamu, ghafla tunakuja kujikutia tushaelekea katika upande wa kibla, au tushaelekea upande wa kusini, kibla tumekipa mgongo. Fanastaghfirullah, kwa jambo hilo kusahau kughafilika, tunazingundukana ghafla, Allah, kumbe tumekatazwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Pale pale tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na tunaelekea upande mwingine. Hayo ni mafunzo maalum ambayo anatoa mjumbe Mwenyezi Mungu. Lakini baadhi ulama, wanachuoni wakasema ala hasabi almanatiq, hadithi hii itafanywa kazi kwa mnasaba wa maeneo fulani, wa maeneo ya nchi waliokuwa nayo. Wengine Wanakuwa kibla yao waelekee kusini, na wengine waelekee magharibi, na wengine waelekee mashariki, ala hasabi almanatiq, kwa mujibu wa maeneo waliokuwa nayo watu. Ama sisi huku tutaelekea mara upande wa linakozama jua huku au linakotokea jua. Tayib, wa adam istiqbali alqiblati wa adam istiqbali walistidbari lilqibla, na kuto kabisa kabisa kuelekea kibla. Wa alayhi, au kukipa mgongo kibla. Wa alayhi alistijmaru, najua huko chooni anapokwenda mtu ni juu yake mtu iwapo atakosa maji, alistijmaru, atumie mawe, astanje kabisa, bithalathati ahjari, kwa mawe matatu, tahiratin, mawe hayo yawe yako safi. Ingawa itakapokuwa ameona kwamba sehemu hii bado uchafu haujamalizika, sijasafika bado, anatakiwa azidishe mpaka aisafishe sehemu ambayo ametoka haja, na wala katika kutoka haja hiyo isitapakae katika maeneo mengine. Miongoni mwa masharti ya kutoka haja hiyo ambayo utastanji kwa kutumia mawe, alla yajifa nafsu alkhariju, isije ikakauka ukasubiria mpaka najisi ikakauka. Fa in jaffa tuinu bilma, ikikauka sehemu hiyo lazima hapo hakuna chengine ambacho kinafaa usaidie kwa maji. Sharti nyingine, alla yantakila anil mahalli, najisi isije kaondoka sehemu ile husika, alladhi asabahu inda khurujihi, sehemu ambayo imepata najisi hiyo wakati wa kutoka, isije kaingia katika sehemu nyingine, wastaqarra fihi, na ikatulia upande mwingine ambao sio sehemu yake ya kawaida ambayo inatoka. Katika masharti ya kutumia kwa mawe, an yakuna alkhariju, iwe lazima katika kinachotoka ikiwa ni uchafu, min farjin mu'tadin, iwe katika utupu ni sehemu yake ya kawaida. Najisi lazima itoke hapo ili ustanji kwa mawe. Najisi lazima itoke katika sehemu mbili, njia mbili, kwenye dhakar au kwenye dubur. Fala yajuzu fil khariji, haifai kabisa kabisa kinachotoka min ghairihi, isiyokuwa njia yake. Hapa kwa kutumia kwa mawe la yajuz, kama alivyotaja wanachuoni juu ya jambo hilo. Kwa hivyo wa alayhi istijmaru bi thalathati ahjari, na juu yake mtu kutumia mawe matatu, tahiratin, yaliyo safi kabisa, au ma yaqumu maqamaha, au yale mambo ambayo yanasimama sehemu ya mawe. Amekosa maji, amekosa mawe, ma hiya allati taqumu maqamahu, ni kitu gani ambacho kitasimama sehemu ya mawe? Hiya alwaraqa, ni hizi karatasi au majani ambayo wanakula wanyama, ingawa pia vile vile baadhi ya wanawachuoni wamesema hapana, kwa sababu hichi ni chakula cha wanyama, lakini baadhi ulama wamesema kwamba atatumia majani. Wayundabu, na pia vile vile panasuniwa alisti'adhatu, kutaka ulinzi wakati mtu anakwenda chooni. Wakati mtu anapoingia chooni, alisti'adhatu, anatakiwa kabisa kabisa ajilinde kutokana na shari ambazo zimo mle ndani. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakubakisha lolote. Qala, amesema sitratun, Hifadhi ma baina ayuni ljinni, ambayo iko kati ya macho ya majini hawa, wa aurati bani adama, na uchi wa binadamu wanapoingia pahala porini kutekeleza shida zao, au wanapoingia katika vyoo ambavyo wao wamejenga. Hifadhi ya macho ya majini na uchi wa wanadamu. Idha dakhala ahadukumul khalaa, hapa sasa ndo utajiona kwamba wewe wape ulipokamilika, pale ulipoacha mafunzo ya mtume wako au ulipokubali mafunzo ya mtume wako. Maradhi kwa hakika amekuwa ni mengi kwa sababu ya kuacha mafunzo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sitaratu baina ayuni ljinni, hifadhi iliyopo kati ya macho ya majini ambao wao wanatuona na sisi hawatuoni kabisa. Wanajua wakupiga wapi na wakudhuru namna gani, ikiwa utakwenda kinyume na mafunzo aliyokuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sitara yake macho ya majini, wa aurati bani adama, na nyuchi kabisa kabisa za wanadamu. Idha dakhala ahadukum alkhalaa, anapoingia mmoja wenu chooni, yatakiwa kuna maneno maalum ayaseme. Unapoingia kwa hakika wanajitenga pahala, na iwapo utamuona nyoka chooni ukimwagia maji, pengine yule ni shetani bana, anakuja kukudhuru. Wagonjwa wangapi ushasomea ruqya, anasema jini akija juu, shetani akija juu anasema huyu kosa lake, mimi nimekuwa nimekaa pembeni, yeye akaja akamwaga maji moto akanidhuru mimi, mimi sikukubali, nimemkosea nini? Mimi nikaona niingie kichwani. Hakadha ukimuona hizo, ukamwona mdudu tu anatembea tembea chooni, ima ni nge au ni nyoka, haitaki kabisa kabisa kumuue, mtoe polepole. Hata nyumbani unaweza ukaona sisimizi au anatembea, lakini kumbe ni majini. Unaweza ukaona ni wadudu tu ghafla, lakini kumbe ni majini kabisa. Basi haitakiwi kuwaua, watoe kabisa kabisa taratibu, imma kwa kuwasomea Ayatul Kursi au kwa kuwasomea muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kama qala dhalika, kama alivyosema hivyo Suleiman Ar-Ruhaili rahimahullah, hafidhahu Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi mwanachuoni huyu. Kwa hivyo sitara iliyopo kati ya macho ya majini na nyuchi za binadamu, idha dakhala ahadukum alkhalaa, anapoingia mmoja wenu chooni, an yaqula, aseme kabla kuingia, bismillahi, naanza taratibu hizi kwenda huku kwa jina la Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minal khubuthi, kutokana na makhabithi, mashetani walio makhabithi wa kiume, wal khabaithi, na hata mashetani walio makhabithi, majeuri, wahuni, wamekaa kwa ajili ya madhara maksudi kuwadhuru wanadamu. Najilinda Mwenyezi Mungu na hawa mashetani wa kike. Tayib. Wa mimma yuradu bihi, na katika mambo ambayo yanatakiwa chooni, an ya'tamida fi hali julusihi, ategemee mtu wakati wa kukaa kwake chooni, ala rijilihi lyusra, ategemee mguu wake wa kulia ndo aukalie. Liannahu, kwa nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwamba unapoingia chooni basi kalia mguu wa kusoto, halafu mguu wa kulia usimamishe? Kwa nini? Naam, liannahu, kwa sababu ya kufanya hivyo mguu huu wa kusoto ashalu, huyu ndo mwanasayansi wa dunia. Madaktari hawafanikiwi katika udaktari wao mpaka wamwangalie huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu elimu alikuwa anapewa Jibril aje ampe Muhammadi. Hakuna katika binadamu waliokuwa taalamu, elimu anayo mwenyewe, anayetoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, anampa mjumbe Mwenyezi Mungu, yeye ndo alotolewa kwa ajili ya watu wote aje wafahamishe utaalamu. Tayib.
Ategemee mguu wake wa kusoto wakati anakaa, liannahu, kwa sababu mguu huo ashalu likhuruji lkharij, ndo unaosababisha kuwa ni wepesi kabisa kwa ajili ya kutoka kile kinyesi kutoka nje. Huko hakika ni mwepesi, unasababisha hivyo. Rawahu Tabrani, hadithi hiyo amesimulia al-Imamu at-Tabrani. Waqala aidan, na pia vile vile mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, hapana, amesema Malik radhiyallahu anhu, amarana Rasulullahi, ametuamrisha sisi mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, an natawakkaa, tutegemee kabisa kabisa, ala al-yusra, mguu wa kusoto, wa an nansiba al-yumna, na tusimamishe mguu wa kulia, wa yuwassi'u baina rijlaihi, wa yuwassi'u fima, na atanuze kabisa kabisa mtu fima baina rijlaihi, sehemu ambayo iko katika miguu miwili, hapa katikati atakiwa mtu apatanuze kidogo. Wala yatakallamu, na wala asizungumze chochote mle ndani, isipokuwa yeye ashughulike na jambo la kutekeleza shida yake mle ndani. Tayib, idhan wayundabu, na pia panasunishwa alisti'adhatu, kutaka mtu ulinzi, asijisukume tu kama gogo la mlazi mle ndani, mna madhara makubwa sana. Inda shuru'i, wakati wa kuanza kuingia chooni. Walistighfaru, lakini pia jambo jingine atakiwa mtu amtake Mwenyezi Mungu msamaha. Amefanya kosa gani? Ni dhambi gani ambayo ilomsababisha kwamba atakiwe yeye amuombe Mwenyezi Mungu msamaha? Si anatoka chooni, chooni amemkera nani? Chooni cha kwake mwenyewe, maji ni ya kwake mwenyewe, hajamlazimisha mtu amuingizie maji, wala hajaiba maji ya mtu. Kwa nini amtake Mwenyezi Mungu msamaha baada ya kutoka? An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Ani nabii sallallahu anna nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye mtume kana, yeye mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa idha kharaja min alkhalai, anapotoka chooni, kuna maneno maalum ameyasema. Baadhi ya wanawachuoni wamesema kwamba hakuna hadithi ambayo imekuja kuelezea usahihi wa mjumbe Mwenyezi Mungu kutoka chooni anachokisema, isipokuwa ni hadithi ya Aisha kwamba yeye qalat Aisha, mama Aisha amesema mtume alipokuwa anapotoka chooni anasema ghufranak, msamaha ni wa kwako ewe Mwenyezi Mungu, nakutaka mimi msamaha kutokana na hii haja ambayo imetoka katika tumbo langu. Lakini Imamu Tirmidhi amekwenda hivyo, lakini ziko hadithi ambazo zimekuja kuzungumzia maneno mengine pia vile vile mjumbe Mwenyezi Mungu aliyokuwa anasema wakati anatoka chooni. Kana idha kharaja min alkhalai. Sasa sikiliza mjumbe Mwenyezi Mungu anasemaje. Alikuwa yeye anapotoka chooni, si kwamba pale anapotoka chooni kuna timu za mipira hivyo anatamka leo mangapi leo, subiri nitoke chooni kwanza, niko chooni kidogo, halafu utanipa habari. Akishatoka pale mawasiliano, ehe, leo nani na nani leo na saa ngapi? Hapana, mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anapotoka chooni ana maneno maalum anasema. Anasemaje? Alhamdulillah Sifa kwa ukamilifu, mahabbatan wa ta'dhima, kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtukuza katika sifa hizo zinamsaikia Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi, Mwenyezi Mungu huyu ambaye akhraja anni, ametoa kwangu mimi, ma yuudhini, yale yalikuwa mimi yananikera, yanantaabisha, sina raha. Naambia wenzangu, kikao hichi hakiwezi kuendelea mpaka niende chooni kwanza. Na unaweza kupata matatizo ikiwa choo kinahitaji kutoka, halafu umezuia, mara utaona machango yanaanza kujibu sasa, matumbo sasa linaanza kunguruma, mishipa sasa inakwenda katika utaratibu mwingine, mambo sasa yanaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu choo umekizuia. Na yule ambaye hakipati lazima anaonana na madaktari kwamba mimi na tatizo la kupata choo, pengine mwezi mzima napata choo siku moja. Anapangiwa utaratibu maalum na anapewa madawa maalum na anaambiwa kula matunda fulani ili angalau choo kipate kuwa chepesi zaidi. Hakadha. Basi mjumbe Mwenyezi Mungu anamshukuru Mola wake, alladhi, Mola wake ambaye akhraja anhu, ametoa Mwenyezi Mungu ma yuudhihi, yale yanayomkera mjumbe Mwenyezi Mungu hapa peke yake. Hakuna binadamu ana uwezo wa kulipa, ana uwezo wa kufanya ibada akailipa neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipokitoa choo katika tumbo la binadamu salama usalimini, bila kupata matatizo yoyote yale. Labda choo hicho kiwe ni kikavu, kiwe ni kigumu, amekula chakula kidogo kina usumbufu, kitamchuna kidogo. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anakitoa kwa njia salama usalimini. Wa amsaka alayya, na akazuia kwangu mimi ma yanfauni, kile chakula ambacho kitanisaidia mimi katika kiwiliwili, kitang'arisha mwili wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Hadithi hii ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, lakini na Ibn Umar na yeye vile vile amesoma kwa mtume wake Muhammad. Qala, yeye kasema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, mjumbe Mwenyezi Mungu alikuwa akitoka chooni, qala, husema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye adhaqani ladhatahu. Sasa sikiliza mja, unapokula chakula chako kwa mkono wa kushoto au unapokunywa maji kwa mkono wa kushoto, halafu huku story kwamba chombo kitachafuka, au wakati mwingine hata hujakamata chochote, ili mradi tu jeuri tu na ufedhuli uliokuwa nao, unakula chakula kwa mkono wa kushoto. Sikiliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu maneno anayoyatoa, ili na wewe sasa ukiondoka hapa upate faida. Ukiondoka hapa, kama na wewe ulikuwa husemi lolote unapoingia chooni wala unapotoka husemi lolote, sikiliza maneno ya mtume wako. Qala, yeye alikuwa anapoingia chooni anasema alhamdulillah, sifa kwa ukamilifu, hapana pahala pa kusifu isipokuwa ni kwa Allahu alladhi, Allahu ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha mimi ladha ya chakula hicho ambacho nimekipika mwenyewe, au pengine nitende nimechuma kwenye mti. Basi Mwenyezi Mungu amenionjesha ladhatahu, ladha ya chakula hichi, hajakitia chumvi, hajakiharibu, hajakifanya chakula hichi kwamba kiwe ni kichungu, bal Mwenyezi Mungu amewapa utaalamu viumbe wake, wanapopika chakula anawapa control ya kuweza kutengeneza chakula ambacho watakipenda wenyewe. Na kama ni mwanamme anaona hapa kwa hakika nimefika, wala sina mwingine katika wanawake zaidi ya huyu.
Kutokana na mapishi yaliyokuwa nayo, humkuti tena kama mama mtilie akaweza kubabaishwa. Chakula kinapikwa nyumbani kwake, na ili yale, ili apate raha, lazima ale nyumbani kwake. Na akiingia katika nyumba ya mtu mwingine ugenini, lazima anakuta chakula kwa hakika kiko different kabisa na chakula anachopikiwa na mkewe. Chakula unachopikiwa na hali yako na kinachopikwa nje, kwa hakika kuna tofauti kubwa mno kabisa. Na wengine hawali, anagusa tonge mbili tatu, anakwambia bas, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubali kwa chakula hichi, nimeshiba, nimekula kwangu. Kumbe hataki achafue tumbo lake, kuna mama watoto anampikia ndani. Basi Mwenyezi Mungu chakula hicho ambacho anakipika mtu hakiharibu kabisa kabisa. Alladhi adhaqani ladhatahu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenionyesha ladha ya chakula hichi. Wa abqa alayya, na akabikisha kwangu mimi quwwatahu, nguvu ya chakula hichi, kwamba kinanitia nguvu mimi, naweza kumwabudia Mola wangu. Nilikuwa taabani sana, hata kuinuka, hata kusema subhanallah nilikuwa siwezi, lakini baada ya kula kidogo chakula kimenitia nguvu. Mwenyezi Mungu amekifanya hivyo. Wa adhhaba anni, lakini pia Mwenyezi Mungu pia vile vile ameondoa kwangu mimi adhahu, madhara na matatizo ya chakula hichi, yale makapi yanayochujwa na chakula na mashini ambayo iko tumboni, ameniepusha nayo, anatoa kwa taratibu kabisa bila ya operation yoyote kabisa. Kwa hivyo mwanadamu amatakiwa amtake msamaha Mola wake, kwa sababu anapotoka chooni anashindwa kabisa kabisa kumshukuru Mola wake. Kwa hivyo akatakiwa amuombe msamaha angalau kwa kule kufungika muda ule wa kuingia chooni, na pia vile vile nguvu anayokuwa nayo mwanadamu haina uwezo wa kutoa kinyesi alichokuwa nacho tumboni, haina uwezo huo. Kuna nguvu maalum inatumika kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Choo ndo kinatoka kwa taratibu, na kama maamuzi hajafika, hata ukakae chooni utachoka kujilazimisha, hakitoki kwa sababu amri bado haijapita, nguvu bado haijapita. Ikija basi hakuna chengine isipokuwa unaenda kutoa chooni. Hapa ndo wakatakiwa Waislamu wamtake Mwenyezi Mungu msamaha. Wala yutilu almaqam, na wala mtu anapoingia chooni asirefushe muda, akthara min qadri alhaja, zaidi ya kile kiwango cha muda ambao dakika 2 3 dakika 10 anaweza kutekeleza mtu shida yake, dakika 5 anaweza, asichukue muda mrefu. Kwa nini? Lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo ukikaa muda mrefu chooni, ukichuchumaa muda mrefu chooni, yadhuru, jambo hilo kwa hakika linapelekea madhara. Bidhuhuri albasur, kwa kujitokeza maradhi ya basir au madhara kwenye maini, basi yanaweza kutokezea na lazima atokezee kama itachukua muda, kwa sababu mjumbe Mwenyezi Mungu ameenda deep katika sayansi. Tayeb. Kwa hivyo yundabu, panasunisha kabisa alisti'adhatu, mtu kutaka ulinzi maalum. Ukiingia kule kuna viumbe washambulizi, lazima umtake ulinzi Mola wako, wasikuangalie, wasikuchungulie, wasikucheke, wasipange bajeti mwili huu aliokuwa nao huyu. Unaonaje sisi tukafanya kuwa ndo maisha yetu hapa? Mnaonaje sisi kawa ndo chakula chetu hichi? Mnaonaje kawa sisi ndiyo mapumziko yetu? Mwanamke huu bodi aliyokuwa nayo anavutia namna hii, mnaonaje tukaingia kichwani kwake tukafanya kwamba sisi ndo makazi yetu hapa?
Atakiwa mtu afanye ulinzi maalum. Yamekosekana haya, ndo maana ukaona maradhi mengi ya wasiwasi, kwa sababu mashetani wanaingia katika vichwa kwa kukosa watu kumtaja Mola wao. Wanapomtaja wanakimbia, lakini wanapoghafilika na Mola wao, basi ndio ukaona maradhi mengi ya wasiwasi, vituo chungu nzima vimefunguliwa na maradhi wala hamaliziki, kwa sababu hawakujua tatizo liko wapi. Kumbe tatizo liko hapa, watu kuacha mwelekeo alowapa mjumbe Mwenyezi Mungu. Alisti'adhatu inda ash-shuru'i, kutaka ulinzi wakati wa kuingia chooni. Walistighfaru, na umtake Mwenyezi Mungu msamaha bana, mambo alokufanyia ulikuwa huna raha, mpaka chakula unakiacha, kazini huendi, hata kama ni milioni ngapi unaambia potelea mbali, lakini mpaka niingie chooni kwanza. Basi kwa nini usimtake msamaha Mola wako angalau? Walhamdu, na kumshukuru Mwenyezi Mungu baada alfaraghi, baada ya kumalizika, baada ya kumaliza choo hicho, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na yale mambo ambayo amekufanyia. Sasa tunaingia babu wudu, mlango unaozungumzia kuhusiana na masala mazima ya kutafuta sababu mja ya kuweza kuzungumza na Mola wake. Kwa jina jingine huitwa udhu. Yajibu ala kulli mukallafin, na lazima kwa kila binadamu ambaye amefikiria umri wa kubaligh. Kila binadamu ambaye anataka kuingia katika ibada ya sala, an yusammi, aseme bismillah, amtaja Allahu subhanahu, idha dhakara, wakati atakapokumbuka hilo, amtaje Allahu subhanahu wa ta'ala wakati anaanza kutia udhu. Wayatamadmada, na pia asukutue mtu. Wayastanshiqa, na avute maji puani, halafu yatoe. Thumma yaghsilu jamia wajhihi, ikisha anaosha uso wake wote. Thumma yarfa'u thumma yadayhi, ikisha anakosha mikono yake, maa mirfaqaihi, pamoja na mirfaqi mbili. Nini faida kabisa kabisa ambayo inapatikana wakati mtu anapoosha mikono yake, anapoosha uso wake, kuna faida gani? Thumma yamsahu ra'sahu, ikisha mtu anapangusa kichwa chake, maa udhnaihi, pamoja na masikio yake mawili. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, Mwenyezi Mungu amesema panguseni vichwa vyenu na miguu yenu kosheni mpaka kwenye kaa mbili. Namna ya kupangusa ni kwamba mtu anatakiwa awe na maji kwenye mikono yake, halafu yabdau bimuqaddami rasi, anaanza mbele ya kichwa huku, halafu analeta nyuma, baadaye anarejesha, halafu anapangusa nyuma ya sikio namna kama hii. Si ile mtu kuchovya maji kwenye kipaji cha uso, hapana. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu aliotambia katika Suratul Maida, wamsahu, panguseni. Na Al-Allamatu Ash-Shawkani na yeye anasema thumma yamsahu, ikisha anapangusa, tofauti kabisa na watu na Waislamu wengi wanavotia udhu. Faida kwa hakika zitokosekana kabisa kabisa, hazitopatikana kama umekwenda kinyume na vile alivyotia udhu mjumba Mwenyezi Mungu na alivyofundisha.
Wayujiziu mashu ba'dhihi, na inafaa pia vile vile kupangusa baadhi ya hicho kichwa. Walmashu ala al-amamati, na pia vile vile kama mtu amevaa kilemba amekivaa aliyakuwa tayari alikuwa na udhu wake kamili, baadaye akitaka kutia udhu tena anapangusa kwenye kilemba chake. Faida ya maneno haya, iwapo mtu atatia udhu kwa vile ambavyo ameelekezwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema idha tawaddaa al-abdu, wakati mtu ataanza kuchukua maji yake safi akatia udhu kwa lengo la kutaka kumwabudia Mola wake. Idha tawaddaa al-abdu al-muslim, atakapotia udhu mja ambaye Muislamu au al-mu'min. Hapa kidogo mpokezi wa maneno haya alikuwa na wasiwasi, je, Mtume amesema al-abdu al-muslim au amesema al-abdu al-mu'min? Hapa mpokezi sio Mtume, mpokezi wa maneno haya alikuwa na wasiwasi kidogo. Au mja mu'min, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharajat min wajihihi, yanatoka kutoka kwenye uso wake, kullu khati'atin, makosa yote, nadhara ilaiha, aliyoangalia, biainaihi, kwa macho yake mawili. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, qul lilmu'minina, sema Muhammad kuambia waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, kwa maana wasiangalie vitu ambavyo vya haramu. Wanawake ambao ni ruhusa kuwaoa wao wasiangalie sehemu kama hizo, kitu ambacho hakifai kuangalia wewe. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, wasipeleke tupu zao kila pahala akapata kujua dosari. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo kwa hakika ni bora kwao, kutapelekea kwamba wapate matukufu makubwa mno. Na ukishainamisha macho yako huangalii wanawake wa haram ambao wanaruhusika kuwaoa, ukiinamisha, ukizuia jambo lile, wallahi kuna nguvu maalum ya kiiman Mwenyezi Mungu anakuchomeka katika moyo wake. Wa qul lilmu'minati, nasema kuambia wanawake hivyo hivyo, yaghdudna min absarihinna, na wao pia vile vile wasankodolee macho waume wa watu. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Lakini sasa imekuwa ni kama kazi maalum, watu wanaenda kazini mida saa 1 saa 2, watu wanaingia kazini. Kazi hiyo maana yake ni kazi ya zinaa. Wengine wanaanza saa 10. Wanaume waambie wafanye hivyo, wahifadhi tupu zao ila kwa sheria maalum, na wanawake waambie wahifadhi tupu zao ila kwa sheria maalum. Sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Anamkamata mtu binti ya watu bila ya kujali, anamkamata mume wa watu bila ya kujali. Watu wanapigana makofi masokoni, wanapigana makofi madukani, wanapeana salamu, wanapeana mikono bila kujali uzito wowote. Kwa hivyo yakitokezea haya, kutupia macho kwa mwanamke wa watu, kutupia macho kwa binti ya watu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema idha tawaddaa al-abdu al-muslim au al-mu'min, atakapotia udhu mja aliye muislamu muumini, faghasala wajhahu, akausha uso wake, kharajat min wajhihi kullu khati'atin, yanaanguka yanatoka kwenye uso wake kila makosa, nadhara ilaiha biainaihi, aloangalia kwa macho yake mawili, yanapukutika yote. Je, kama mtu hana nafasi ya ibada, makosa haya yatapukutika wapi? Hakuna kitu kama hicho. Yanapukutika makosa ulioangalia jicho kwa bahati mbaya sehemu ya mwanamke, ma'al mai, yanadondoka makosa hayo pamoja na yale maji, au ma akhiri qatri lmai, au hii pia vile vile ni shakku rawi, mpokezi wa hadithi hapa napo pia vile vile alikuwa na wasiwasi, au ma akhiri qatri lmai, au yanatoka makosa hayo yanadondoka chini na tone la mwisho la maji, au nahwi hadha, au mfano haya. Pale unapotia udhu wewe unahisi ni maji, lakini makosa yanadondoka katika uso wako ulioangalia mwanamke.
Bila kujua, bila kuwa na habari. Hayo kwa hakika ni mambo ambayo qudratu man la yaghfal wala yanamu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye haghafiliki wala halali. Anapotia mtu udhu vizuri alivyoelekezwa, anapata faida hizo. Tayib. Wa idha ghasala yadaihi, na anapokosha mtu mikono yake, kharajat min yadaihi, yanatoka kutoka katika mkono wake, kullu khati'atin, makosa yote, batashatha yadahu, yalokamatwa na mkono wake, mikono yake miwili. Umemkamata binti ya watu, ulikuwa hujui, makosa yanaporomoka, ma'al mai, yanakwenda zake na maji huko, au ma akhir khatiri lmai, au tone la mwisho la maji. Makosa hayo ambayo yalikamata mkono wako yanapururika yote, yanakwenda na maji. Hatta inakwenda hali hii mpaka binadamu huyu yakhruju naqiyan, anatoka katika sehemu ya kutia udhu, yuko safi kabisa, mina dhunubi, hana makosa. Hii ndo faida ya sheria hii ya Kiislamu. Hata hujafika katika jambo la ibada kumwabudia Mola wake, hata hujasema Allahu Akbar, hujasema Mwenyezi Mungu mkubwa, Allahu yeye peke yake ndo mwenye sifa ya ukubwa na ujuu. Hujafika katika hatua hiyo, bado ndo kwanza unachezea maji, lakini faida ndo kama hiyo. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, kutokana na kitabu chenyewe kizito, subject hii tutakuja kuirejea darsa ijayo. Usiwe na papara ya kwenda, kwa sababu maneno mwenyewe Sheikh Shaukani ameyafunga funga, ameyabanabana. Lazima udokoe huku na huku, angalau ukiondoka uondoke na kitu, na usiwe na papara katika kusoma, usiwe na haraka katika kusoma. Lazima uende polepole, ufahamu sheria. Ufahamu sheria Mwenyezi Mungu. Kuna kusoma na kufahamu sheria, na kuna kusoma kuelewa tu maana maneno haya, lakini tafakuh katika sheria hunayo kabisa kabisa. Tafakuh katika hadithi hunayo, tafakuh katika utambuzi katika Qur'an al-Karim hunao. Ndio maana ukaona vijana wetu, ndugu zetu wanahifadhi Qur'an al-Karim, lakini hakuna sheria Mwenyezi Mungu hata moja ambao wanaifuata. Wanasubiria Ramadhani waingie mashindano, mtu apate gari, mtu apate hichi. Mtizame katika mambo ya ibada, hebu muulize aya hii iliyosoma ina maana gani, na Mwenyezi Mungu amekusudia dini, amekusudia nini? Hanalo kabisa kabisa. Sasa amehifadhi kitu gani? Humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara. Qur'ani hii haijaletwa kwamba sisi tuwe tunasoma tu maana suwari lkalimat, hapana. Maana yake tutakiwa tufahamu kabisa maana ya ndani, Mwenyezi Mungu hasa kwa hawa viumbe wake amekusudia nini. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.